Hizo picha za Yesu Kristo ni simba na pia ni mwanakondoo, zimetufaa siku hii ili tukienda kwake, ndugu zangu, hakuna jambo hatuwezi kumuita Yesu Kristo na ajitokeze katika maisha yetu atuokoe. Wanapomuita simba, wanamuita simba maana yeye ni mashuhuri. Na wanapomuita kondoo, mwanakondoo tena aliyechinjwa, wanamuita mwanakondoo maana yeye ni sadaka ya kutosha kwa ajili yetu. Praise the Lord. Kwa hivyo tumchukue Yesu Kristo. Wacha tu kuwa simba na wacha tu kuwa huyo mwanakondoo, pia tumfikirie mambo mengine zaidi. Tumfikirie mambo mengine zaidi. Grace, in the midst of the storm, who is Jesus to you? Let me tell you, in the midst of a storm, katika gharika, Yesu ni yule ambaye ananyamazisha gharika, mtuliza bahari. Ukipatwa na hizo shida, hebu mwende katika maombi na mwite mtuliza nini? Bahari. Katika jua kali, ukiwa nyikani, ni nani Yesu kwako isipokuwa uvuli? Praise the Lord. Maana katika lile jua, Yesu anakuwa kwako nini? Uvuli. Praise the Lord. Unapumzikia pale katika ile jua kali. Na katika kule kuwa na thirst. Praise the Lord. Anakuwa kama maji tena baridi yanayosisimua mwili. Katika hali ya njaa, Yesu kwako anakuwa mkate. Praise the Lord. Na unaweza kumuita Yesu mambo mengi ndani ya maisha yako. Kama umepungukiwa katika hekima, kama umepungukiwa katika ufahamu, Yesu kwako anakuwa mwalimu. Praise the Lord. Na si kujifunga tu hapa kwa simba na kwa mwanakondoo, ni vitu vingi kwako. Kama wewe ni mgonjwa, mwite Yesu Kristo ambaye ni mponyaji ama ni daktari wako. Praise the Lord. Amen. Maneno haya aliitwa Yesu Kristo ili kuashiria mambo kumhusu yeye. Leo ningependa basi tupanue mafikira yetu. Yesu kwako akuwe ni tabibu. Haleluya. Yesu kwako tena akuwe ni mzazi. Tunaweza kuwa na wazazi ambao kwa sababu ya kupungukiwa katika njia hii au nyingine hawatufikii mahitaji yetu. Wakati huo basi, mwite Yesu mzazi wako. Haleluya. Hata kwa kina mama ambao walifiwa na waume zao, Yesu anakuwa mume wa kina nani? Wa wajane. Praise the Lord. Kwa mayatima anakuwa baba. Watoto wepi? Watoto hao. Ningependa kukuita, kukuonyesha huyo Yesu ambaye is everything to you, na hakuna kitu ambacho Yesu Kristo hawezi kuwa kwako. Unatafuta Bwana, he is a matchmaker. Praise the Lord. Amen. Ukitafuta school fees, the Bible says he is a benefactor. Hallelujah. Yeye ni sponsor. Praise the Lord. Ukitafuta kazi ili uajiriwe, God is your godfather. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Wanapokuwinda mchana na usiku, the Bible says he is a man of war. Atalipiza kisasi. Ataĩwe Yesu Kristo. Hakuna hali ambayo Yesu Kristo hawezi kuwa kwako mtu wa manufaa.